Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga, nyungu ya mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Tupo naye bwana, asubuhi tulivu kabisa baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya APR kutokea Rwanda, wanaitwa APR ya Rwanda, wakipotea pale kwa Mkapa goli 2. Mpira mkubwa ukachezwa pale kwa Mkapa. Joshua Mutale, Mukwala, Okejepha na wengine ambao mmeweza kuwashuhudia dakika 90 za mchezo wa Simba Sports Club. Bwana mwalimu, kwanza habari yako?
Kwanza salama mzima baka.
Sawa. Hebu niambie mechi ya Simba uliishuhudia, ulipata burudani ya aina gani? Tuanzie hapo.
Nacheka unajua kama mazuri lakini
Sasa mwalimu, burudani si hivyo, burudani ipo pale watu wameona.
kwanza ni of course viongozi wa Simba walikuwa na kila sababu ya kwa nini ya kutoonesha mechi zao za pre-season. Na jana mashabiki wa Simba wameona timu yao. Vitu ambavyo wanazungumza vimeonekana hadharani. Mpira ni mchezo wa wazi. Mchezaji haitaki dakika 90 ujue kama ni mchezaji. Na mimi jana nilikuwa naangalia vitu vichache tu vya kifootball. Nilikuwa naangalia mikimbio ya wachezaji. Jinsi anavyoreceive mali, jinsi anavyotoa pass. Pale ndo nikajua hapo napata mchezaji. Mukwala ambao mnasema mlikuwa mnadisiwa jana mmemuona.
Striker mrefu kuliko goli.
Jana mmemuona. Charles au ambao mlikuwa mnasifiwa unaambiwa MVP, na mimi nikataa nikakwambia hamna MVP ambao atatoka Ivory Coast tofauti na timu ya ASEC. Jana mmemuona. Mmemzungumza yule beki beki namba 3.
Alicheza na Semalon.
No, namba 3 ambaye anatoka Shabalala. Noma. Umemuona.
Ndio.
Beki nani Chabao nao umemuona. Of course turudia tena. Changamoto ya Simba zikopo changamoto zao kwa ujumla, yani changamoto zao kubwa zikopo tatu. Ya kwanza ni namba 6, ya pili kwa namba 9, na vile vile kopo ni winga namba 11.
Ndio.
Kipindi cha Robertinho. Robertinho namba 6 yake alikuwa amchezesha Kanuti. Kama unakumbuka.
Ndio.
Kanuti kila mechi akawa anapata kadi ya njano. Alipokuja Robertinho akabadilisha. Akasema huyu no, sio Robertinho, Benchika akambadilisha. Akasema huyu acheze namba 6, anatakiwa acheze namba 8. Kanuti akawa anacheza namba 8 akawa hapati kadi za njano. Namba 6 akacheza Ngoma, lakini timu ikawa inaruhusu magoli mengi kuliko timu yoyote msimu uliopita kazi top 4. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kuwa walikuwa nakosea kumpa matumizi ya Kanuti kucheza namba 6 wakati namba 8. Vile vile tafsiri kubwa ikawa ni Ngoma kuwa hawezi kucheza namba 6 kwa sababu timu zote kwa anacheza kwa namba 8, namba 10. Unamlazimisha namba 6 maana yake sio namba yake. Timu ikawa inakosa balance ndio kwa inafungwa magoli. Kocha Fadlu amerudia makosa yale yale. Ngoma jana akacheza namba 6 ambao namba 6 msimu uliopita ndio ilifanya Simba wafungwe magoli mengi. Na ukaona kipindi cha kwanza Simba jinsi ilikuwa ikawa na struggle. Ikaja winga namba 11. Awesu so winga Pathel namba 11. Awesu namba yake namba 10, namba 8. Wao kana mforce acheze namba ngapi? Namba 11 jana. Ndio kaona yale madhara ambayo yapo kwa timu ikiwa haina balance, ikipindi kwa na mpira manake unaona timu ikiwa na mpira ichezi, ikiwa haina mpira ichezi. Sasa in general ukizungumza na wachambuzi wakasema wakawa wamepost kuna mitandao.
Sawa, unamzungumzia Mutale, si hujamtaja?
Yes, tuzungumza Joshua Mutale. Sasa Joshua Mutale ndio ile nikwambia, yani na dakika Sambe kwa ni bora kuliko Joshua Mutale. Mutale sio mchezaji hatari, ni machachari. Unajua kuna vitu vingi, kuna mchezaji hatari na machachari. Hatari maana yake ni mchezaji ambaye akishika mali muda wote anaweza kupa madhara. Lakini huyo kwa ni machachari, anachukua anakimbia, kuna kibendera, anachukua kibendera. Unaelewa sijui? Sasa hiyo ndio kwa ni changamoto ya Simba ni in general. Mimi naamini msikiti ni ule ule, lakini shehe ndo tofauti. Na huo ndo ukweli, na Mungu kabisa najua. Huo ndo ukweli.
Kuna watu
Simba, na kurudia tena, Simba ya mwaka huu ndo mbovu kuliko Simba yoyote ambayo imewahi kuumbwa au kuzaliwa. Kwa sababu tangu mimi nizaliwe nianze kujua mpira mwaka 61, mwaka 1961 mpaka leo sijawahi kuona Simba mbovu.
tangu uzaliwe je kuja kuona
Hebu niambie, Simba inamaliza mpira katika first half hawana shoot on target hata ili
moja kwa opponent kama APR.
au kuangalia jana mpira ambao ni dhaifu. Simba inameza mechi jana, Ina kadi za njano 4. Yaani ndo timu ambayo imecheza marafu mengi kuliko APR ambao ni dhaifu. Hao ni APR dhaifu. Unaweza mechi una kadi za njano 4. Je, unacheza na Yanga Sports Club? Unacheza na Azam ambaye amekuwa bingwa kule Rwanda. Unaelewa? Kwa Simba hii ni mbovu kuliko Simba yoyote. Sasa hiyo tumemaliza sababu wenyewe wameona kikosi chao na wachambuzi mmesema sasa. Kwa Simba hii je, hawa Simba tarehe 8 atapeka timu? Sisi tunawaambia kwa ujumla tu. Wametaka wenyewe, wameshaingia kwenye mfumo. Tarehe 8 watapeka timu. Lakini jana sikiliza.
Goli ndio.
Tutazungumza jana tutazungumza kwa sababu hata hayo magoli unazungumza wewe, hakuna goli ambalo limetengenezwa liwe goli.
Sawa.
Si unanielewa?
Sasa goli limefanya nini mpaka limeingia?
Asante sana, asante sana. Tukisema kutengeneza maana yake ni ile flow ya timu. Wanapiga pasi pa, wanapiga pa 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 pa. Unaona goli inatengenezwa katika michoro. Sisi walimu wa football tunajua hakuna goli la mchoro. Goli la Barua ni free kick, si ndio? Faulo ya pembeni. Kwa sio goli la michoro. Goli la nani la Debora sio goli la kiufundi. Goli tu mpira amekuja amekutana nao tu amepiga. Goli la kiufundi ni ile michoro inatengenezwa watafuta goli kama yale ya Yanga ile. Angalia magoli ya Yanga anapiga kiza chifu. Unaona kabisa hii timu huwa anataka kupasuka muda huu. Inatengenezwa ile michoro ya kiufundi. Sasa in general Simba bado na changamoto ni zile zile. Ni labda tuwape miaka mitatu mbeleni. Labda wanaweza katengeneza timu. Sasa umezungumza kitu kimoja. Jana mwenyewe kwa tamasha lao, tamasha la jana kwao, bonanza la jana kwao limefunikwa na Supu Day. Kwa sababu hata ndio Baraka ndio sio mimi. Tajiri mwenyewe, tajiri wao ambao namwamini wametaja au hajataja jana.
Alafu hujamzungumzia Debora.
Debora.
Debora anasema ni mrithi wa Chama.
She.
Na jana amefunga.
Yani She. Onana salifunga mechi ya kwanza.
Wanakutazama ndugu zangu.
Naudia, Onana salifunga mechi ya kwanza. Na tukasema huyo Onana sio mchezaji. Simba hujamwacha.
Amemwacha.
Debora sio mchezaji na hawezi kuwa mchezaji. Na anakuna dhambi ambao hamtasemewa na Simba kuanzia leo mpaka milele, mpaka mtapougua ugonjwa wa ajabu. Ni kumfanisha Clatous Chama, CAF Champions League goli 21 msimu uliopita katika Simba mchango wa goli 13 na Debora. Ni mbingu na ardhi. Chama ana dunia yake. Yaani Chama ndio mchezaji yenye thamani sasa hivi barani Afrika. Clatous Chama. Yaani usizungukanisha na hivyo vichezaji vidogo vidogo takataka, yani nizungumza Debora. Afike hata robo kuna unyayo wa Chama agusi. Chama sali nyingine bosi wao ule Mo Dewji atoke mbele hadharani. Aliweka kwa sababu Yanga amemsajili Clatous Chama milioni 300. Yeye alikuwa yuko lazi kulipa dabo ili Chama abaki.
Uko radhi kutoa hela.
Alikuwa yuko lazi kutoa, akapiga simu ili Chama abaki. Akamwambia mimi siwezi kucheza timu ya shirikisho. Kazi yangu mimi ni CAF Champions League sio shirikisho. Akakatalia Chama. She.
Umeona pengo la Chama jana?
Ndio mimi nikwambia, umemwona Chaza huo, umeona kina Debora. Hawafiki hata kuna unyayo. Unajua mtu anaweza kafika hata hapa kuna ugoko. Kuna unyayo hata hii. Hakuna hata mchezaji anayefika hata serusi moja.
Quality ya Clatous.
She. Hata yule atole beki lao ule. Namba 4 nani? Aita nani? Nani Choma si nani? Yule beki namba 4 yule Coast nani?
Ndio.
Yule afiki hata robo quality ya Inonga. Hata robo. Hata robo. Yaani wachezaji ambao wametolewa Simba na walioletwa, waliotolewa na wachezaji wakubwa kuliko vitoto vileta. Vile vitoto havijabalee hata dabi havijawahi kuonja. Yaani dabi hajawahi kuonja nyumbani kwao huko potoka havijawahi kucheza dabi. Au unabisha? Anabisha aje mbele. Yaani uniambie ile Joshua Mutale amecheza dabi ya Zambia na nani? Si unanielewa? Havijaonja bado, havijabalee. Yaani vile vitoto vitoto vile vijeba vinatakiwa vipewe muda miaka 5 mbele, lakini kwa msimu huu na msimu unaokuja bado hawana timu. Sasa ni kwa sasa ngoja kwanza kwa namalizia kwa tajiri.
Sawa, ndio.
Tajiri
Nani Mo Dewji.
kwa sababu uone ukubwa wa Yanga. Yaani kule tamasha lao wanataja Supu Day. Kwa Supu Day ilifunika bonanza lao. Wewe unaona wapi tajiri? Yaani leo mimi nitashangaa leo. Wewe umemuona wapi tajiri? Umemuona Bakhresa anaweza kutambulisha familia yake? Yaani yule tajiri na Mwijaku baba mmoja mama mmoja hawezi kuwa tajiri yule.
Wa teacher.
Narudia tena. Hawezi kuwa tajiri yule na Mwijaku ni baba mmoja mama mmoja. Wewe unaambia Bakhresa anaweza kutaja pata familia yangu bwana. Kuna Yusufu, kuna Karimu wako pale juu. Hizo ni kazi za kina Mwijaku.
Tajiri hawezi kufanya hivyo. Ndio maana mimi nikasema huyu sio tajiri. Tajiri sio tajiri. Yaani leo Garibu akae pale juu GSM aanze kusema baba yangu yule pale, mama yangu yule pale, mke wangu yule pale. Garibu neno moja tu, Yanga bingwa. Tajiri haongei duniani, hakuna tajiri ambaye anaongea. Niambie, Bill Gates sio anaongeaga? Bill Gates mwenye fedha zake anaongeaga?
Anaongea.
No.
Nini interview?
No. Kuongea maana yake vile anavyozungumza. Hiyo sio tajiri brother.
Ticha, umeona uwanja ulivyolipuka pale.
Ndio narudia tena.
Full house kwa Mkapa.
Narudia tena. Na hii ni kipekee, uende kwenye Instagram yangu nimeweka paka Mwalimu Yanga. Uwanja hujalipuka. Ilikuwa nifungulia mbwa akavunja na mageti.
Ah, mwalimu.
Kwanza video umeiona? Fungulia mbwa.
Video nimeiona.
Hii wameona kwa watazamaji kwa wanachozungumza mimi wanielewe.
Wameona.
Jana hakujaza, jana ilikuwa nifungulia mbwa. Mwenye nguvu ndo anaingia uwanjani. Sasa umeniambia je, timu inaweza ka challenge? Shehe, mimi narudia tena. Yaani timu hii mwakani ikishika hata nafasi ya 5. Baraka nazungumza leo.
Ah, mwalimu.
Leo ni siku ya Jumapili. Na mimi ni Mkristo safi. Malaika watakatifu wananiona. Hii Simba ikishika hata nafasi ya 5 Baraka msimu huu nakupa milioni 2.
Ah, mwalimu.
Narudia tena Baraka, mimi Mkristo safi, mimi sipendi uongo. Kwa ubovu wa Simba huu ambao iko na vijeba ambao wamesajili, wakishika nafasi ya 5 Baraka milioni hizi, hii timu ni mbovu kuliko timu yoyote.
Ndio.
Mimi sitashangaa msimu huu wakishuka daraja. Sitashangaa.
Ticha, kuna ahadi ambayo ameitoa Haji Manara, anasema kama endapo Young Africans asipomfunga Simba goli 4 ataenda kutoa milioni milioni pale kwa wachezaji wanilio nini watangazaji wa Wasafi. Unahisi Haji Manara atatoboa kweli ahadi yake?
Shehe, mimi nakwambia hivi kwa sababu wote mpira mchezo wa hadharani na umeonekana. Yanga imeonekana ilivyocheza na Simba imeonekana. Unaelewa? Sasa hapa tunazungumza ukubwa. Yaani ukisema Simba inapigwa bao 4, inawezekana zikawa chache. Nakwambia inawezekana kawa chache. Inawezekana mwaka huu ndio ikavunjwa rekodi. Rekodi zote ambazo ishakuwekwa kwa sababu Simba ishapigwa bao 90. Mwaka huu anaweza kupigwa Simba hata bao 100. Nakwambia ukweli. Quality ya Simba ni ndogo. Tunazungumza quality. Hapa tuzungumzi mapenzi. Wewe uniambie katika wachezaji wale wote wote wa Simba wale wote 11 ni yupi ambaye anaweza kaanza hata benchi kwenye klabu ya Yanga? Sio kuanza first 11, benchi.
Joshua Mutale.
Yaani Joshua Mutale na Max Nzengeli. Una Pacome. Unaenda na nani? Yaani Pacome mchezaji bora barani Afrika, hatua ya makundi kabingwa barani Afrika, na Joshua Mutale ambaye hajawahi kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho tangu kuumbwa, unaenda na nani? Max Nzengeli hapa Kaizer Chiefs Mamelodi wanagombania na Joshua Mutale. Hata Marcela brother. Yaani ile quality ya Yanga sasa hivi daraja lake duniani Real Madrid, Man City ndio daraja lao. Hizi timu zingine hizi ukanda huu wa CECAFA, Afrika tutazionea tu. Sisi kasi yetu kwa sasa hao wakubwa wenzetu.
Vipi Simba ile ya msimu uliopita ya Saido Ntibazonkiza Chama, Baleke na Moses Phiri iliyoanza msimu uliopita na Simba ya msimu huu, unaona kuna kitu gani ambacho nafikiri kimebadilika?
Kwanza kilichobadilika ninaulia tena. Simba msimu huu quality imepungua. Mchukue Mwanza Sifili, amchukue Jean Baleke. Ukubwa wao na nguvu zao katika kufunga. Hao walikuwa ni bora kuliko huyo Mkwaru, kuliko Fredi. Huo ndo uhalisia. Yaani quality ya Phiri, quality ya Jean Baleke ni bora zaidi kuliko ya Mkwaru sijui pamoja na huyu Fredi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unamzungumzia Saido, mchezaji mwenye profile kubwa kuliko wote, kwa sababu Young Africa ndio tumemleta Saido, mchezaji mkubwa namna hiyo. Unaelewa? Ukimchukua na Charles Ahoua, aingii hata robo. Hata robo, hata profile na uwezo wake. Yaani Saido ni bora mara mia, yani bora uzee wa Saido kuliko ujana wa Charles Ahoua. Hii mwisho wa msimu atakuja kunishukuru. Nakwambia ukweli. Sasa leo umezungumza mtu mwingine, Clatous huyo Chama na dunia yake nyingi, yani Chama achana hizi na hizo na hivyo
Jean Baleke, nafasi ya Baleke pale.
Baleke sasa ndio na Mkwaru. Ndio Baleke ile pale jini, Baleke na Mkwaru. Unaenda nani?
Aenda Mkwala.
Mkwala, sio Mkwaru.
Ni Mkwala.
Ndio yote tumemuona mwanao. Mpaka mechi inaisha ana shoot off target. Sio on target, off target. Alafu unasema ni striker. She, Jean Baleke ameingia na Hasbag. Kaingia tu. Kati ya shuti moja, kichwa goli. Unaelewa quality Baraka?
Huyu amecheza timu ya APR dhaifu. Ligi nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika. Unashindwa hata kupiga shoot off target. So on target ni ngumu. Off target. Hafu unasema ni striker. Na mimi nikasema muda huu. Muda huu. Hata yule goalkeeper ule nani ule? Hata nani? Musa nani?
Kamara.
Sasa na Simba bao 7. Sasa amjenga picha. Yaani una kipa kama yule Musa Kamara. Amecheza mechi 20, kafungwa goli 36. Alafu nasema huyu ndo mbadala wa Aishi Manula. Inaingia akilini? Mchezaji ambaye ni goalkeeper bora barani Afrika kama Aishi Manula, unamlinganisha na Musa Kamara. Hizi ni dhambi kwa Tanzania. Hii ni dhambi kuna football. Manula ni daraja ya kipa wakubwa barani Afrika. Utaje makipa watano barani Afrika, unamweka Aishi Manula. Na mimi nakwambia wataenda kumsudia Manula. Hujamwona Kibu Dennis? Kibu Nenga hujamwona?
Kwa pengo la Manula haliwezi kuzibika.
Kwa Simba itachukua miaka 50 haitazibika. Wale wachezaji umeona goalkeeper wao, umeona nani ule Alisalimu, catching yake ashindwa kudaka mpira, yani kudaka tu hivi anashindwa. Mpira mpaka uje apoze chini ndo adake. Na ile mechi mdogo wangu Baraka, si first hapo ilikuwa hapo ni 0-0. Yule unamfahamu CEO wa Simba?
Imani Kajula.
Huyu mpya kutoka Rwanda. Au shamsahau, hujamjua? Ambaye ametambulishwa. Yule CEO ndo alikuwa makamu mwenyekiti wa APR. Au jue? Alivyotoka tu pale first half akaenda vyumbani. Avoenda vyumbani akaambia bwana hii ni tamasha letu. Hem tuachieni, ndo akachua zile bao mbili.
Mwalimu, shukrani sana.
Karibu tena.
Tutakutana baadaye.